Penalti ya pili ya Yanga inakwenda kupigwa na Abdalla Shaibu Ninja.
Bwana huyu anapiga kule, juu kule, juu kule kule.
Yanga wanapata penalti ya pili.
Saido. Saido.
Kupiga magoli. Yaani ni ujuzi gani ulikuwa kuutumia kuwadhibiti Simba asiendelee kuwa na kasi yao ya ufungaji ambayo kwenye mashindano yao walikuwa nayo kubwa sana?
Ukiangalia mechi zote zenye Simba wamecheza kwenye mashindano utaona kama ni goli zenye zilikuwa zinatoka pembeni. Kama Chama na Miquissone hawako katika eneo la katikati hawatakuwa bora sana, lakini kwenye mashindano wamekuwa bora kwa kupita pembeni, kupiga crosses mingi, na kama wako na watu kama Mugalu, Miraj Athumani, Meddie Kagere, inakuwa sasa hatari kwenye box. Hiyo ni plan moja yenye tulisema kama tunapasha kudhibiti sana sana pembeni pasipigwi makrosi, juu tulikuwa tunajua kama technical quality ya katikati haitakuwa mingi sana.
Klabu yako kwenye mbinu zako nyingi umeonekana ni kocha mgumu zaidi kufungua nafasi yako ya ulinzi kupata mashambulizi makubwa. Na Simba pamoja na uimara wao bado ulienda kuwa bora kwenye eneo lako la ulinzi kadiri ambavyo umeendelea kuwa. Nataka nijue kwa usajili huu wa dirisha dogo kuna nafasi yote ambayo unaweza kuongeza kwenye nafasi ya ulinzi?
Sisi wachezaji fasi ya ulinzi tumeshamaliza. Hivi tunaenda kutafuta wachezaji wa mbele, tuangalie kama tunaweza ongeza quality katika attacking line ya kwetu.
Nataka uniambie Metacha Mnata Shikalo kwenye mashindano haya, unamuona wapi kwenye ushindani wa VPL sasa?
Kwa hiyo tunajua kama Metacha Mnata ni goalkeeper namba 1, Shikalo ni goalkeeper namba 2, lakini tunajua ubora wa Shikalo, na ye mwenyewe anajua, na sisi tunabaki na ule msimamo wetu.
Umemiss Sven leo?
Nani?
Umemiss Sven leo? Umemiss Sven Vandenbroeck wa Simba aliyekuwa kocha wake?
Anawaza penye alienda palikuwa bora zaidi ya hapa. Asante sana.
Sisi wachezaji tisa wa kikosi cha kwanza hawakuwepo. Kwa hiyo hawawezi kusema kwamba vile sijui wao wawili tu, wengine sio wametia fuli mkoko, wawili tu ndo hakuna. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa, lakini haya ni mashindano, lazima wakubali. Kwetu sisi msimu huu ni bora, na hii ni salamu kwamba tunakwenda kupambania kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kana kwamba sasa hivi tuko kileleni tukiwa na michezo ambayo tumewazidi michezo miwili na pointi 6. Kwa hiyo wakiweza kushinda hiyo tutakuwa tutalingana, lakini tunawaambia kwanza washinde kwanza, mengine yote yatafuata baadaye. Na niwashukuru kila mmoja wapo na nyote vyombo vya habari kwa mchango wenu. Mungu awatangulie, awabariki sana.
Ukiachana na kushangilia tu kwamba tumechukua kombe, ukiachana na fainali, pia tunashangilia kumfunga mtani ambaye ni mnyama, ambaye anajinasibu yeye ni timu kubwa, yeye ni timu ambayo inashiriki mashindano makubwa. Yes.
Sio timu kubwa, lakini wewe unasema unajinasibu, maana yake hawastahili.
Na no, Simba ni timu kubwa, lakini huwezi kusema timu kubwa Simba wakati kuna Yanga. Kwa hiyo lazima utaanza kusema Yanga timu kubwa alafu
Haji Manara, umepata kusikia, unabidi uizungumze Yanga hapo, hujasema Simba. Kwa umri pia Yanga ni kubwa. Katika
hatuongei na mtu, hatumjibu mtu ambaye ana kilo 22.
ngoja kwanza
Hatuongei na mtu ana kilo 22.
Nani huyo?
Sio lomtaja.
Ulomtaja.